Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitaka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu na CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana kumuumbua CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize. Hii ni baada ya kuenea kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na mzee mzima Diamond bana wameungana kutengeneza mazingira ya kutaka kumnunulia gari Anjella ambaye alikuwa msanii kutoka Konde Music World ambayo inasimamiwa na mzee mzima Harmonize. Sasa kitendo cha Diamond na bidada Zuchu bana kutangaza kusema kwamba wanataka kumnunulia gari bibi Anjella imeonekana kwamba kama vile wameleta udhalilishaji kwa mzee mzima Harmonize, kwa sababu kipindi fulani hivi tunafahamu kwamba Anjella alikuwa kwenye record label ya mzee mzima Harmonize. Sasa Harmonize tuliona kwamba alimnunulia gari bibi Anjella, lakini tokea kumekuwa kuna mitafaruku baina ya Harmonize pamoja na bibi Anjella mpaka kufikia tu Anjella kuondoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize bana, Harmonize alitangaza kumpokonya gari bibi Anjella na kusema kwamba yeye bana wasanii ambao wanakokuwa katika record label yake endapo kama wanaondoka basi vitu ambavyo yeye Harmonize aliwapatia basi huwa anawanyang'anya. Sasa dhahiri ile kwamba Harmonize alimnyang'anya gari bibi Anjella, na hata kwenye moja interview ambayo amefanya moja kitu cha habari hapa nchini Tanzania, bibi Anjella alisikika akizungumza kusema kwamba wakati anafanya kazi na Harmonize ni kweli alinunuliwa gari, lakini alipogombana na Harmonize tu Harmonize ilifikia tu alimnyang'anya gari ambayo alimnunulia bibi Anjella. Kwa hiyo kwenye ile interview Anjella alikwenda kwa miguu, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa bana Anjella amekuwa akiteseka, hana gari. Sasa alisikika huyu mtangazaji ambaye alikuwa akimfanyia interview Anjella kumwambia kwamba Anjella hana sponsor ambaye anaweza akamnunulia gari Anjella. Anjella alichokizungumza kusema kwamba alishazungumza na Zuchu kwa kwamba wana collab yeye na Zuchu, na alishamwambia Zuchu kwamba yeye hana gari, na Zuchu alimwahidi kwamba atamnunulia gari. Tena muda huu ambao anazungumza na Zuchu, Diamond pia alikuwepo. Kwa hiyo Diamond alithibitisha hilo kusema kwamba atamsisitiza Zuchu anamnunulia gari Anjella. Sasa kuthibitisha hilo bana, Anjella alimpigia simu bidada Zuchu kwenye interview ambayo alifanya na Zuchu alizungumza dhahiri kusema kwamba ni kweli mdogo wangu, nimekuelewa na tulishalizungumzia hili swala na nitakununulia gari. Na huyu mtangazaji alithibitisha hilo baada ya kuchukua ile simu kwa Anjella na kumuuliza Zuchu kwamba tumepokea kwa malalamiko, kwa masikitiko makubwa sana kumuona Anjella amekuja hapa kwenye interview ingalia kuwa hana gari. Kwa msanii mkubwa kama Anjella sio wa kukosa gari. Na Zuchu alithibitisha kusema kwamba ameahidi kumnunulia gari Anjella. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu amepanga kumnunulia gari Anjella, na Diamond amethibitisha hilo kwa kumforce Zuchu kusema kwamba atamlazimisha Zuchu amnunulie gari Anjella, kwa maana kwamba atakuwa anamkumbusha kumbusha endapo kama Zuchu atakuwa amesahau. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ile ambalo limekuwa likiendelea kumhusu Anjella na mwanadada Zuchu. Na hivi sasa bana Anjella na Zuchu bana wana project ambayo iko mezani na kutengeneza mazingira ya kutaka kuimba nyimbo ya pamoja. Na ikumbuke tu kwamba wakati Anjella yuko kwenye record label ya mzee mzima Harmonize, hapa nizungumzia Konde Music Already, Anjella bana alikuwa akishindanishwa sana na mwanadada Zuchu, na hata Harmonize mwenyewe alikuwa akimtengeneza sana Anjella kutaka kuonekana au kufanana na mwanadada Zuchu. Sasa wakati yupo kwa Harmonize alikuwa akifanya competition na Zuchu, lakini tokea ameondoka kwa Harmonize bwana, Anjella amekuwa kipaumbele sana, amekuwa akimsupport sana mwanadada Zuchu, lakini pia amekuwa akimwomba sana Zuchu afanye collab, lakini pia amekuwa akimwomba sana Zuchu ili aweze kumsaidia. Sasa watu wamezungumza mengi sana kusema kwamba kweli bwana, maisha yetu ambayo tunaishi hapa Tanzania bwana yamejawa na unafiki. Mtu anapokuwa kwenye side nyingine anakuwa akitengeneza mazingira ya kuchonganishwa na mtu fulani, alafu anapoondoka kwenye ile side yule yule mtu anakuwa akimwomba msamaha yule mtu mwingine, tena anatengeneza mazingira ya kutaka kuwa rafiki yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwashangaza sana watu, kitendo cha Anjella kujiweka karibu sana na mwanadada Zuchu, wakati wengi walikuwa wanafahamu kwamba wakati Anjella yuko na Harmonize bana alikuwa akishindanishwa sana na mwanadada Zuchu, lakini pia kuna baadhi ya interview ambayo alikuwa akizungumza mwanadada Anjella kumchafua Zuchu kusema kwamba yeye yupo kwenye industry ya muziki kufanya competition na Zuchu, na Zuchu hataweza kufanya competition na Anjella. Sasa hichi kitendo cha Anjella tena kujirudisha kwa mwanadada Zuchu, watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kusema kwamba mnapozungumza maneno mnatakiwa mbakize maneno ili mje kuzungumza baadaye, lakini Anjella ilionekana kwamba kama vile alimaliza maneno yote hivi kumzungumzia mwanadada Zuchu. Sasa hivi leo bana anakuja kukumbuka mtu wa kijamii baada ya kuonekana kwamba amekuwa akijishusha sana kwa mwanadada Zuchu ili aweze kumsaidia na kumwomba Zuchu amnunulie gari hata shilingi milioni 8 Sasa kitendo cha Anjella bana kumsujudia mwanadada Zuchu ni kitendo ambacho kimeonekana kwamba ni cha fedhea sana, lakini pia hata kwa upande wa Harmonize hii ni fedhea kwa sababu huyu ni msanii wake. Kitendo cha huyu msanii bana kuhangaika kutangatanga, huu udhalilishaji haupate tu Anjella peke yake, hata Harmonize pia anakuwa akidhalilika. Kwa hiyo dhalilisha ile kwamba Harmonize angeliona hili swala ili atengeneze mazingira ya labda kumweka chini mwanadada Anjella au kumrudishia ile gari ambalo alikuwa nayo Anjella, au kumwambia tu Anjella kwamba awe na maisha yake, lakini asijikite sana kwenye upande wa pili ambao wana ugomvi na Harmonize. Na wote tunafahamu kwamba Harmonize na timu nzima ya Wasafi wana bifu. Kwa hiyo kitendo cha Anjella kujisogeza kwenye timu ya Wasafi ambayo imekuwa kama vile ina vita na mzee wa Harmonize ni kitendo cha udhalilishaji sana. Kwa hiyo Harmonize ilibidi alione hili. Kwa hiyo hata ile gari ambayo alimnyang'anya Anjella ilitakiwa tu amwachie tu ili aendelee kuishi maisha yake. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumnyang'anya gari Anjella ni kitendo ambacho kimeonekana kwamba Harmonize ni maskini, lakini pia kitendo cha Diamond na Zuchu kutaka kumnunulia gari Anjella imeonekana kwamba kama vile wamemuumbua hivi Harmonize, kuonekana kwamba alitaka Anjella apate tabu, alitaka Anjella adhalilike tokea ameondoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize, lakini wao kama timu ya Wasafi imeamua kumsaidia mwanadada Anjella ili kuonekana kwamba yule ambaye amekuwa akitengeneza mazingira kutaka huyu adhalilike, sasa hawa watu wanamsaidia huyu mtu adhaliliki tena. Ni kitu ambacho kiukweli kimeonekana kwamba kama vile timu nzima ya Wasafi imeamua kumuumbua bwana mkubwa Harmonize juu ya hiki ambacho kinaendelea, mwanadada Zuchu kuombwa na Diamond ili aweze kumnunulia gari mwanadada Anjella, ambapo amini baada ya Zuchu kutaka kutengeneza mazingira ya kumnunulia gari Anjella, nadhani kwamba inaweza ka trend sana kutoka jamii na maneno yatakuwa mengi sana na wengi kumrusha maneno Harmonize kwa hiki ambacho kimeonekana, kwa sababu Anjella bwana alikuwa akifanya kazi poa sana kwa mzazi wa Harmonize na alikuwa akimuingizia pesa nyingi sana. Sasa kitendo cha Harmonize kumnyang'anya gari Anjella ni swala la fedhea na udhalilishaji kwa msanii mkubwa kama Harmonize. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond bwana na Zuchu kutengeneza mazingira ya kutaka kumnunulia gari bibi ya Anjella, lakini baada ya Harmonize bwana kumnyang'anya ile gari ambayo alimnunulia mwanadada Anjella. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumekusogezea. Sasa mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Unasema kwamba kitendo cha Harmonize kumnyang'anya gari Anjella, unahisi kwamba ni kitendo cha uungwana kweli kwa msanii mkubwa kama Harmonize? Na unasema kwamba kitendo cha Diamond na Zuchu kutengeneza mazingira ya kumnunulia gari bibi ya Anjella, unahisi kwamba ni jambo sahihi kweli au wanatengeneza mazingira ya kumuumbua tu mzee wa Harmonize? Hem, drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako tuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.